Mambo vipi muungwana, wajionaje hali? Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga, napatikana kwa nambari za simu 0620 443 048. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Huu ni mfululizo wa masomo ya elimu ya fedha katika ngazi ya familia. Somo lililopita tulikuwa tumeongelea juu ya hatua za uelewa wa mtoto kiuchumi. Siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuijenga saikolojia ya mtoto kufikiri kiuchumi na kuwajibika. Karibu sana. Kulingana na tafiti binafsi kupitia programu maalum ya masomo ya kifedha ya PSP, yani PESA Studies Program niliyoirasimisha mwaka 2024 na programu ya TOTOSMART ECONOMY niliyoiasisi mwaka 2022 kwa lengo la kuelimisha watoto kwa vitendo juu ya masuala ya kifedha kupitia taasisi binafsi ya kielimu ya MSHINDI DAIMA ECONOMY. Nilibaini kwamba mtoto anayefundishwa elimu ya fedha mapema ana uwezekano mkubwa wa kuumiliki na kuumudu uchumi katika eneo lolote lile kwenye sasa na kesho yake ya kiutu uzima. Mtoto anayejifunza mapema kuhusu uchumi huwa ana uwezekano au uhakika mkubwa wa kufanikiwa kuliko yule ambaye anakuja kujifunza kuhusiana na fedha katika kipindi ambacho tayari anakuwa ameanza kutafuta pesa, kwa sababu tayari saikolojia inakuwa imeandaliwa kuelewa na kumudu uchumi, huku upeo ukiwa na taswira ya uthubutu na mafanikio. Watoto wanaochelewa kujifunza kuhusiana na masuala ya fedha, baadhi yao ambao mfano halisi ni sisi ambao pamoja na kuwapo duniani kwa zaidi ya miaka 20 mpaka 30 na kuendelea, bado hatujui ni kwa namna gani tunaweza kujiongoza, kujisimamia na hata kutengeneza uhakika wa kesho zetu kiuchumi. Achilia mbali ujenzi wa kifedha au ujenzi wa kiuchumi au ujenzi wa mali za kurithika, ile tu kujenga uhakika wa uchumi wa kesho. Ipo hivi, uthubutu wa awali ambao niliufanya kwa vitendo, ambao niliamua kufanya kwa binti yangu wa kwanza ambaye yeye alikuwa na miaka 5 kuelekea 6 mwezi wa Aprili mwaka 2024, ulinipa majibu ya namna gani ni rahisi kwa mtoto kuielewa na kuiishi vyema elimu ya fedha. Kwa sababu tangu nilipomwanzishia programu yake binafsi ya kutunza akiba, niliona mabadiliko na ukuaji mkubwa katika maeneo yafuatayo. Mosi, alitambua thamani ya fedha ndogondogo na kuzitofautisha kabla ya kusubiri kufundishwa kwanza shuleni au kwa kuambiwa pale inapotokea amepewa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, alibadili namna ya kufikiri kutoka kuwa mtoto wa kusema tu nikikua nataka kuwa daktari, rubani, mwalimu, nesi na kadhalika, kama ilivyo kawaida kwa watoto wengi, na badala yake alijenga mtazamo wa kufanya kwa kuamini kwamba kupitia akiba yake ambaye anaitunza ataweza kujenga nyumba yake, kumiliki gari yake na kufanya vingine vingi vikubwa ambavyo nilikuwa nikimwambia wakati namwanzishia mchakato wa kutunza akiba. Lakini jambo la tatu, alibadili na kuua mazoea ya kutumia kila alipokuwa akipata pesa, ambapo awali alikuwa akipata tu pesa anakimbilia kununua vitu dukani, na badala yake alikuwa sasa akiweka kwenye kibubu chake ambacho nilimwambia anapaswa kutunza 50% ya kila pesa ambayo atakuwa anaipata, iwe kwa kupewa au kwa kulipwa, lakini 50% ndio aitumie. Lakini kutokana na kuelewa na kufurahia utunzaji wa akiba ambao ulionekana kumvutia kwa kujiona na pesa nyingi, aliamua mwenyewe kuwa anatunza 100% ya kila pesa ambayo alikuwa akipata. Yaani kile kitendo cha kuona anaweka hela zinaongezeka zinakuwa nyingi, kwa sababu kibubu chake nilimtengenezea ni cha kuangaza, kikamtia moyo na kumfanya aone da, kumbe nikiendelea kuweka nikiendelea kuweka fedha zitakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ile ya kukimbilia dukani kila anapopata pesa ikawa imekufa. Lakini jambo la nne, aliweza kutengeneza faida kupitia ukopeshaji, kwa sababu mama yake amekuwa akichukua pesa ndogo ndogo kwa ajili ya manunuzi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vilihitaji pesa, jambo ambalo niliamua kuliwekea sheria mapema. Niliweka riba ya 20% ili kuepusha akiba ya mtoto kuathiriwa na kutumika bila ya faida. Ikumbuke kwamba yeye anajiwekea fedha zake kwa ajili ya malengo ya kesho. Sasa anapokuwa anaona hao watu wazima ambao wanapaswa kuniongoza wao ndio wanachukua, ina maana anakuwa anaona kama anakatishwa tamaa kwamba yeye anakuwa anafanya vitu kwa ajili ya watu wengine. Kwa kulitambua hilo nikaweka sheria Kwamba fedha yoyote ya mtoto ikichukuliwa basi irejeshwe kwa 20%. Jambo la tano na jambo la mwisho ni kwamba programu ya utunzaji akiba kwa mtoto ilimsaidia kujiona wa tofauti, mwenye uhakika na mmiliki wa uchumi kwa sehemu yake, kitu ambacho wengi tumekikosa pindi tulipokuwa watoto. Sawa sawa. Kwa binti yangu ambaye nimemwanzishia mwaka jana mpaka leo hii anaendelea, kibubu chake anaendelea nacho, wala hakikuwa cha gharama sana. Ni chupa tu ya Azam Embe ambayo alimaliza juisi, nikamwambia hebu nenda ukaikoshe. Nikakata pale juu kwenye kifuniko sehemu ambayo itatosha sarafu, kisha anaitumia hiyo kama ndo kibubu chake, kwa sababu inaangaza, anaona. Baadaye fedha zikiwa nyingi, basi nitamnunulia kilicho kikubwa zaidi cha kuangaza na kuona. Kuna maana katika kumtengenezea au kumpa kibubu kinachoangaza na kinachoonesha, kwa sababu ile inakuwa inamtia moyo, inamfanya afanye zaidi na zaidi. Siku ya leo mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa wakati wako, nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.